Wa kwanza ulioingia Dodoma wa kukaa wa kudumu ni Mungu alitutumia sisi kuleta uamsho Dodoma, ili Dodoma wajue Mungu anatenda miujiza. Na mfu wa kwanza aliyefufuka tukiomba ni mwanadada huyu hapa.
Amen.
Aliletwa akiwa maiti na aliletwa ofisini na vijana fulani, nao walikuwa wanasikia habari zangu, wakaja kupima kweli kweli kama huyu ni mtu wa Mungu, na wakamleta huyu dada akiwa amefariki. Basi
Kwa jina naitwa Rehema Obedi Kapituka, natokea Dodoma. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Namshukuru sana Baba ambaye ni Nabii Elisha Muliri. Ameweza kunifufua. Madokta alishindwa, lakini Baba aliweza kutatua tatizo langu. Amen.
makofi kwa Bwana Yesu Kristo aliye hai.
Nakumbuka ilikuwa siku na tarehe ambayo ilikuwa Jumanne 2012 tarehe 3 mwezi wa 4. Nimekaa pale, Mungu ametenda. Siku 7 mimi ni maiti. Sili, siamki, sijitambui. Wakati nimepoteza fahamu niko pale kanisani, nikachukuliwa. Yaani pale kabaki kama mgomba. Ndugu zangu japo wanaona kama mimi nipo nao.
Yaani hayupo, lugha nyepesi kwamba hayupo, hapumui tena, amekuwa baridi. Nimeletewa maiti pale ofisini.
Ndugu zangu wanalia hapo kanisani, wanajua tupo wote, lakini mimi siko pale. Papa anaomba kule, ikaenda kuchimbwa kaburi langu.
Yaani yeye iko na mwili ndio umebaki pale, lakini amechukuliwa tayari, na yeye iko kule, iko anaona movie kila kitu.
Siku ya 5 akasema twende tukazike.
Endelea.
Wakabeba maiti ambao walienda kuzika, ilikuwa ni mchana, jua kali. Huku baba ni anafanya maombi.
Umesikia, alikuwa anasikia maombi yangu katika roho, lakini mwili haupo tena, ameshafariki.
Wamefika njiani, kilichokuja kutokea Mungu ndo anajua. Wamebeba jeneza, imefika kama hatua labda 5 hivi kufika pale kaburini, ile jeneza lilidondoka. Unaweza ukaniambia kwa ajili ya nini lilidondoka? Ni kwa ajili ya baba, yupo kwenye maombi. Alifunga na kuomba kwa ajili yangu ili aweze kunifufua, kwa sababu walipeleka hata pale hospitali ya General, walisema huyu alishafariki, mpelekeni moto. Kilichotokea, kulikuwa na jiwe lipo humo ndani, jiwe ambaye ni mimi, lilikuwa limefungwa nguo nyeupe ambayo ni sanda. Ile sanda ikafunguliwa. Ilivyofunguliwa, oh my God,
Nitampa nini Bwana wangu Yesu kwa mema yote amenitendea?
lile jiwe lilifunguliwa, sanda ikatoka, na mimi nikaja kufufuka. Na katika tumbo langu alikuwa keshaharibu hadi kizazi, lakini baba kanifungua, nimepata na mtoto. Amen.
Ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi uzima wa milele.
Amen.
Binti huyu alikuwa amekufa na Yesu Kristo amemfufua kwa nguvu zake. Pigia Bwana Yesu makofi kila mtu. Kama Mungu anaweza kufufua mtu ambaye alikuwa amechukuliwa, basi anaweza kufufua hata biashara yako, anaweza kufufua hata upendo katika familia yako, anaweza kufufua amani ya roho yako, na anaweza kufufua uchumi wako pia.
Amen.
Binti huyu.